Bwana, bado tuko uwanja wa Uhuru na tupo na msanii wa Bongo Flava anaitwa Barnaba Classic na ni gwiji wa kutunga nyimbo za maombolezo. Ana karama hiyo Mwenyezi Mungu kamjalia. Bwana Classic, mambo vipi?
Mungu ni mwema, nashukuru.
Bwana, kwanza nitoe kwanza pole kwa msiba kwa sababu ni msiba wetu wote, lakini pole kwa msiba huo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Umekuwa ni mtu ambaye una karama sana kuimba nyimbo za maombolezo. Nini tafsiri yake kwako?
Tafsiri yake ni mtu ambaye anatambua uzito wa matatizo. Lakini pia ni sehemu ya taifa. Mimi ni nembo ya taifa pia, mimi ni mwanamuziki. Sina mamlaka makubwa ya kufanya vitu vikubwa zaidi, lakini sauti yangu ina mamlaka tosha. Inaweza ikabadilisha, ikafariji, ikaliwaza, ikaondoa majonzi, na inaweza ikawa sehemu ya tiba pia au kupunguza maumivu. Hicho ndo ninachoamini. Kwa hiyo napenda kushiriki kwenye matatizo hasa ya kitaifa, kiserikali, sehemu yote ambayo naweza kufikisha mchango wangu kwa namna yote kwa kutumia sauti yangu. Kwa hiyo nimeimba wimbo wa Asante Mkapa, nimeshiriki kwenye maombolezo hayo kama sehemu ya kuonesha kuguswa kwangu, lakini kuwakilisha pia jopo la wasanii wengine.
Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwako ameacha kitu gani katika moyo wako?
Ni hazina taifa. Unajua kiongozi sio lazima awe juu kabisa. Kama alishakuwa juu ametoka, alibaki kwenye staff na kula pension yake. Lakini pia haimaanishi kama haja kufanya kwenye kizazi chetu, alifanya. Alifanya kwa wazee wetu, wazee wetu ndio walitulea sisi. Kwa misingi yake ilipandikizwa kwa wazee, wazee na ndio wametulea sisi. Kwa hiyo ninaamini naweza nisiwe mjuzi sana kwenye mambo ya siasa, lakini kuguswa kwa taifa ni kuguswa kwa kila kizazi kinachoonekana leo. Ni kila income za vijana ambao wanaona leo. Kwa hiyo ni sehemu ya msiba wa Tanzania nzima, wa taifa zima.
Na taarifa ya msiba ya mzee ilikuchukua ilikufikia kwenye kipindi gani?
Nilikuwa tu niko nyumbani, nimeamka asubuhi, nimekutana na hizo habari. Nimepokea kama watu wengine walivyopokea. Yeah.
Na utaratibu wa kwenda studio mpaka kurekodi ulikuwaje na ulitumia muda gani?
Hamna utaratibu. Mimi nina studio nyumbani kwangu, nina ofisini kwangu, nina kampuni ambayo ina kila kitu. Producer, sound engineers, composer, ni mtunzi. Kwa hiyo huwa sio shida inapokuja jambo ambalo naweza nikatumia sauti yangu, kwa sababu vitu vyote ninavyo. I have everything nyumbani kwangu, na nyumba kubwa ina kila kitu ndani, na back left, na studio. Kwa hiyo nilijikuta natoka, wazo langu la kwanza ni kusema ngoja niimbe. Na niliona ni wazo zuri. Na kama umefuatilia vizuri, mimi nilikuwa msanii wa kwanza kurekodi wimbo.
Sure.
Kwa hiyo msiba umetokea usiku, asubuhi yake mimi nimetoa.
Asubuhi tukija studio, yeah.
Kwa hiyo niliona nina deni hilo. Sidhani kama, lakini ni mchango wa wasanii kwa wengi. Mimi ni sehemu ya wasanii, nikifanya mimi wamefanya wasanii wote.
Kwa mazuri ambayo ameyafanya hayati Benjamin William Mkapa, wewe kama msanii, public figure, kipi ambacho utakichukua utasema nitaishi nacho, kimenifunza na mimi nitafundisha kizazi kijacho?
Mkapa alileta sera zilizo wazi. Mkapa ndo ameleta TAKUKURU. Mkapa ndo ameleta TRA. Mapato ya nchi na serikali yaanza kukua na nchi kuanza kustawi. Saada TRA kuja. Ala vizuri, umma na serikali na nchi kaanza kukusanya mapato yake kwenye sehemu stahiki, kukemea rushwa, sera huru, kupatanisha mabara ya Afrika na nchi tofauti za Afrika. Alikuwa mmoja wa wasemaji wazuri katika mikutano ya Afrika na nchi za Afrika hapa. Kwa hiyo Mkapa ni mmoja wa hazina ambayo imelala. Ana mambo mengi. Si mtaalamu wa siasa, lakini ninasema nadhani anagusa mengi.
Tukirudi kwenye mziki, Barnaba ni msanii ambaye akitoa nyimbo inaishika jamii.
Yeah.
Kuna siri gani kati Barnaba na siri gani tofauti na wengine hao?
It's a bless. Bless na ujuzi tu wa kazi na muda mzuri. Labda ninachokifanya ni kizuri kwa wananchi na wanapendezwa nacho. Na kuna muda labda wapendezwa nacho sana, it depends. Nachoamini. Na pia ni nafasi tu, it's a gifted. Hivi vitu kuna mwingine anafanya vizuri, mwingine anafanya vibaya, mwingine anafanya kawaida. Naamini wote tunafanya vizuri, lakini kila mtu ana ujuzi wake wa watu. Yeah.
Naomba nikuulize swali moja. Hatujawahi kuona korabo yoyote ya Barnaba kufanya international, na kwa Tanzania ni msanii ambaye ukitaja tu jina lake kila mtu anajua kwamba huyu mtu ana uwezo mkubwa sana wa live band, pamoja na kusema tu apige kwenye vyombo, ni msanii mwenye uwezo mkubwa. Vipi, imekaaje kwako?
Siona kama ni swala la msingi sana, kwa sababu hata mimi anayekuwa huko la au kwao inabidi aseme anatafuta international nchi nyingine. Na nimefanya kazi na watu, nimefanya kazi na Jose Chameleone, nimefanya kazi na King Kaka, nimefanya kazi na Sauti Sol at the band. Kwa maybe labda aziko kwenye noise kama ambavyo watu wamezoea. Lakini pia mtazisikia. Siamini kuwa international kufanya collab na msanii mwingine wa nje. Siamini. International, you can be international maybe na product unaifanya. It depend the music, career yako, whatever. Kwa mimi ndo ninachoamini. Siamini international kufanya kazi na mtu mwingine, siamini.
Kuna sasa kuna chipukizi wa Bongo Flava, wasanii wadogo wadogo wanakuja na wanafanya vizuri. Wewe kama Barnaba umejipanga vipi kwa ubazi wako? Manake watoto wasije wakaja kukushusha kwenye kiti chako.
Watu wanafanya vizuri. I can't be the best all the time. Siwezi kuwa mzuri miaka yote. Siwezi kubaki kwenye namba moja muda wote. Ili game ikue lazima mimi kina Barnaba watoke, kina Diamond watoke, Waje vizazi vingine kama unavyoona kina Lava Lava, kina Maromboso sasa hivi na wadogo zetu, it's a newcomer na they did very good. Kwa hiyo you can be number one all the time. Siamini kushuka, ila ninachoamini heshima yangu itabaki, wala huwezi kuicompare na mtu yoyote.
Muziki wa bongo mara nyingi huwezi kuwa top kama hujakuwa na kiki za hapa na pale. Na Barnaba tunaona kwamba ni mtu ambaye hana kiki. Je, hahitaji kuwa juu au ni nini?
Hayana msingi ya mambo kwangu.
Bwana, tuseme shukrani kwa time, au unaweza kupiga kionjo kidogo nyimbo yako tupate kusikia sauti.
Nashukuru sana. Iko kwenye link kwenye bio pale, okay.
Hii nyimbo ulomtungia mheshimiwa kidogo tu.
Iko pale ukisearch Barnaba on Instagram, YouTube inapatikana. Asante Mkamba, utasikiliza.